Msikilizaji, asante sana kwa kuweza kuwasha video hii, kwa sababu kila siku mimi naachia makala kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kuinspire watu wengine zaidi ambao wanapenda kufanya ujasiriamali. Na kwetu sisi ujasiriamali ni ajira, na sisi LODNESS Enterprises tupo kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wengine ili kuweza au ili kuwajengea uwezo na wao kutengeneza bidhaa zao na kuweza kupeleka katika masoko mbalimbali, namna ya kuuza pia, ili na wao waweze kukidhi mahitaji yao kupitia ujasiriamali. Kwa hiyo ujasiriamali kwetu sisi ni ajira. Kwa hiyo karibu sana LODNESS Enterprises Limited chini ya Mwalimu Almasi, utajifunza vitu mbalimbali, utengenezaji wa bidhaa nyingi. Kwa hiyo kama wewe unakuwa unapenda ujasiriamali na umependa kila siku kunifuatilia, unaweza ukasubscribe hapo. Jana nilionyesha namna ya kutengeneza tilescleaner. Kwa kama hujaona hiyo video unaweza kurudi nyuma kuona zaidi. Lakini siku ya leo sio siku ya kutengeneza. Siku ya leo ni siku ya kupaki. Lakini kuna kitu cha msingi sana ambacho nataka nielezee katika kufanya packaging ya product au packaging ya bidhaa. Kitu cha kwanza kabisa kuzingatia wakati wa ufungashaji wa bidhaa yako, lazima uzingatie mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni aina ya kifungashio ambacho unakitumia kwa ajili ya kufungasha bidhaa husika. Jambo la pili ni aina ya lebo ambayo unaitumia katika kubandika kwenye kile kifungashio. Kazi ya kifungashio ni kubeba ile bidhaa ambayo unaiweka kwenye hicho kifungashio, ndo kazi ya kifungashio. Lakini lebo, kazi kubwa ya lebo ni kutafsiri kile kilichomo ndani ya hicho kifungashio kwa nje. Mfano, hii bidhaa ambayo ninaiweka hapa, kama nisipoweka lebo, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akajua kwamba hii hapa ni dawa ya kung'arisha masinki na tiles, au hii hapa ni tilescleaner. Hakuna mtu anaweza akajua. Lakini ile lebo ndio inamwambia mtu kwamba kilichomo humu ndani kwenye chupa ni kitu gani. Hiyo lebo ukisoma imeandikwa hivi, ngoja nikusomee. Imeandikwa Almas Portable Tilescleaner. Almas ni jina la bidhaa, Portable Tilescleaner ni maelezo ya bidhaa. Ukitoka pale kuna ujazo ambao nimeandika 1 liter, ambapo hii chupa inabeba tilescleaner lita 1, ambayo ni muhimu, lazima uweke kwenye lebo yako. Kama lita 5 pia nimeweka lita 5. Jambo lingine ni address. Address ni ile sehemu muhimu ambayo unaweka taarifa zako zote wewe ambaye ni mtengenezaji wa hiyo bidhaa. Mfano kwenye hii address yangu nimeweka jina la kampuni au jina la taasisi ambayo ni LODNESS Enterprises, nikaweka na namba zangu za simu, nikaweka PO Box ninakopatikana, nikaweka na social media networks ambazo zote ambazo ninazitumia kwenye kuposti bidhaa zangu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni ya muhimu sana. Kutoka hapo nikaweka tarehe ya matengenezo na tarehe ya kuexpire kwa bidhaa. Baada ya hapo nikaweka batch number kwamba huu mkorogo wangu wote ni batch namba 1, huu mkorogo wangu batch namba 2, hivyo. Ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukanifuatilia au unaweza ukanifuata inbox uingie kwenye madarasa yangu. Kuna utaratibu nitakupatia ili uanze na wewe kujifunza namna ya kutengeneza bidhaa hizi. Lakini pia kama unahitaji kitabu cha ujasiriamali, hicho kitabu kitakusaidia sana wajasiriamali. Mjasiriamali ambaye unasikiza video hii, hicho kitabu nimeandika Miliki Kiwanda Chako, nimeandika mimi mwenyewe Mwalimu Almasi, na nimeandika bidhaa nyingi sana mule ndani. Nimeandika utengenezaji wa hizi tilescleaner kuanzia vipimo, procedures za utengenezaji, nimeandika multipurpose sabuniyamaji, nimeandika shampoo, nimeandika lotion, mafuta ya mgando, nimeandika shower gel, nimeandika window cleaner, nimeandika bidhaa nyingi jike aina zote. Kwa hiyo karibu utanitext namba za simu hizo hapo. Unahitaji kujifunza, unahitaji kitabu, kitabu hicho hapo. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Hizi dawa za masinki zinang'arisha kweli ukitengeneza kwa kuzingatia vipimo na ukifungasha kwa lebo unauza popote pale. Hata mikoa mingine unaweza ukauza, unaweza ukauza maofisini pia, kwa sababu product kwanza vile inavyoonekana inajiuza yenyewe tu, inajitangaza kwamba mimi ni kitu fulani. Kwa hiyo karibu muangalie baada ya kuzipaki hizi bidhaa zangu zikawa katika muonekano huu ambao unaonekana zinapendeza kama za dukani, kama zinazotengenezwa India, China na kadhalika. Kwa muonekano huu ambao unaonekana katika bidhaa hizi, hata mteja unapokutana naye, kwanza bidhaa tu inamshawishi mteja achukue bidhaa. Kwa hiyo karibuni kwenye madarasa tujifunze ujasiriamali. Ujasiriamali unalipa.
Lakini kwa wewe ambaye unapenda ujasiriamali, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote.